Kwenye ukweli na uhalisia zaidi kuliko kwenye kujikita kwenye vitu ambavyo kushindiliana maneno for nothing. For nothing. Nimetumia nguvu zangu 100%. Focus yangu kubwa iko kwenye familia yangu, watoto, mke na kila kitu changu. Sijawahi kufocus nje ya hilo kwenye maisha yangu. Nikiwa na njaa nakaa na njaa na watoto wangu, nikiwa na shibe naifurahia na familia yangu. Hakuna kitu kibaya duniani, hasa katika maisha yetu ya sisi vijana, kama mtu kutoa vitu vya ndani na kuvipeleka kwenye mtandao kwa lengo la yeye aonekane mwema, mtu mwingine aonekane mbaya. Na huyo anataka aonekane mbaya ni nani? Mume wake, mume ambaye ndio anahangaika ili familia iweze kukaa katika mazingira mazuri. Kiuhalisia imenikata moto sana, na nilisema ukinitukana mtandaoni mimi sitoenda kukutukana mtandaoni, nitaenda kuelezea ukweli mtandaoni, ili sasa vita ya mtandaoni iishie huko huko mtandaoni. Hakuna sababu yoyote ya mtu nakaa mchana mnakaa mnaongea vizuri, kumbe unatoka unampa tu mgongo, anaposti vitu vya kuonekana kukuonyesha kama unamuonea, unafanya nini. Na mimi nataka niwaambie ukweli wanaume. Wanaume tumekuwa tunakandamizwa sana na mfumo jike. Na ili watu inabidi wajue tunakandamizwa sana na mfumo jike, mfumo ambao umejikita kwenye huruma. Kwa mtu anataka ni aonewe huruma, aonyeshe kwamba anaonewa na nini, kumbe yeye ndio mshenzi, yeye ndio anafanya vitu vya hovyo. Sasa ukitaka kumwattack, watakuja watu kukuattack wewe kwa kuonesha kwamba unamuonea mwanamke, unafanya hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo imetuzinga kabisa, imetuzingira. Lakini kiuhalisia nimeplay the best kabisa kwenye familia yangu kuhakikisha kila kitu changu kinakuwa kiko sawa sawa. Na mke wangu nilijitahidi kwa nguvu zangu zote kumdhibiti asiingie kwenye mambo ya mitandaoni, lakini imekuwa ni ugomvi kutwa kucha. Hamu yake ni kwenda mjini atrendi na yeye afanyaje. Sasa ukitaka kutrendi it's okay. Trendi kwa vitu ambavyo ni vizuri. Ukitrendi kwa kumtukana mume wako, kwa kumshindilia mume wako aonekane ni mtu mbaya, aonekane mume wako hafai, huyo mume wako vita ya mitandaoni ndio shughuli yake. Tutaelezea ukweli. Mimi sitoacha kuelezea ukweli. Tuelezea na ukweli. Umeelewa bana? Na tukielezea ukweli, ukweli huwaga unajitenga na uongo. Na itakuja kuonekana Baba Levo mke wake. Sasa nachoamini ni kwamba watu watajua ukweli. Na kama ukiendelea na mimi nitaendelea, na mimi na vingi na wewe unavyo vingi, utaongea na mimi nitaongea. Tutajibizana, tuonekane tu wewe wote hapa mtandaoni. Basi. Lakini kiuhalisia kitendo cha kutoa vitu ambavyo tulikuwa tunajadiliana ndani, tunaona namna kumaliza ndani, ukavipeleka mtandaoni, tafsiri yake ni kwamba ulichokuwa unakitaka ni ulikuwa unataka vita ya mtandaoni. Sasa vita ya mtandaoni ikija, watu wengine wanakimbilia, mwanamke si nani na nini. Hamna mtu ambaye amemfunga mtu kamba, hamna mtu ambaye anamlazimisha mtu kufanya jambo fulani. Kila mtu ana maisha yake, kila mtu ana system yake. Tunakuwa kama vile kichwa kinakuwa kibovu bana. Mmekaa mnajadiliana, mnaongea vitu, unataka kuaminisha watu uongo, ionekane Baba Levo ni mtu mbaya na nini. Na ubaya gani mimi? Na play part yoyote ambayo mwanaume anatakiwa kuplay kwenye familia yangu. Na saidia kila kitu ambacho unatakiwa kusaidia as a man, kama mwanaume kwenye familia. I don't like it. Sijafurahishwa kwa kweli. Na ukikaa kimya watu wana uongo unataradadi.